Hello guys, kwenye hili somo tujifunze njia kuu 9 ambazo unaweza ukazitumia kudetox ini lako, kuondoa sumu mbalimbali katika ini. Na kwa kufanya hivyo unakuwa unajikinga na maradhi mbalimbali ambazo yanaweza yakashambulia ini. Bila kuchelewa au kupoteza muda, tuanze kuziangalia njia hizi 9 ambazo unaweza ukazitumia kuhakikisha kwamba ini lako linabaki salama na unaliondolea ule mzigo wa mrundikano wa sumu katika ini. Njia ya kwanza ni kutumia lemon water ama maji ambayo yamechanganywa na limao. Kwa hivyo inaweza ikawa ni asubuhi au jioni, kuwa na taratibu ya kutumia maji yenye limao. Na kwamba unaweza ukachukua glasi moja ya maji ukaweka limao moja, ukakamulia limao moja au nusu ya limao. Kwa nini? Kwa sababu ina vitamin C. Vitamin C inasaidia kustimulate uwezo wa ini kufanya kazi, lakini pia inasaidia kutengenezwa kwa nyongo na kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa ujumla. Kwa hivyo tumia lemon water. Njia ya pili ni kutumia vyakula vya mboga mboga ama mboga za majani, hasa spinach, kwa sababu spinach ina kiwango kikubwa cha chlorophyll. Sio tu spinach, vyakula vyote vyenye rangi ya kijani vina kiwango kikubwa cha chlorophyll. Chlorophyll inasaidia ku neutralize ama kuondoa sumu mbalimbali za mwili, lakini pia inaondoa zile heavy metals kama mercury, kama arsenic, kama lead, kwa sababu hizi ni madini joto ambayo tunayaingiza sana mwilini kupitia vyakula vya baharini, lakini vile vile kupitia vipodozi. Vipodozi vingi sana vina haya madini chuma, madini joto ambayo ni hatari katika mwili. Kwa hivyo tumia hizi leaf green kwa maana ya mboga mboga kwa ajili ya kupata hiyo antioxidant ya chlorophyll na antioxidant nyinginezo ndani ya mboga mboga hizi. Njia ya tatu, tumia turmeric. Turmeric ina curcumin. Curcumin is the best anti-inflammatory na ni antioxidant nzuri, ni kiondoa sumu, lakini pia inasaidia kupungua kwa uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo ini. Ini ni moja kati ya organi ambayo inashambuliwa sana na matatizo, kwa sababu kila unachokula kinapita kwenye ini. Sasa jiangalie mwenyewe ni vitu gani unakula au ni vitu vingapi kwa siku unakula ambavyo kabisa unaona kabisa sio salama kwa afya ya mwili wako. Imagine vitu vyote vinaenda kwenye ini na vinasababisha damage za kila siku. Kwa hiyo ini kila siku linapitia changamoto na injury, majeraha. Kwa hiyo unapaswa kulipatia vitu ambavyo vitasaidia kulitibu. Miongoni mwa vitu ambavyo ni bora zaidi katika kusaidia ini kujitibu ni turmeric ama manjano. Kwa hiyo tumia manjano kama sehemu ya detox ya mwili kwa ujumla na ini. Lakini pia njia ya nne ni kuachana na pombe, kwa sababu pombe kwanza linaongeza mzigo wa ini kufanya kazi ambazo halistahili ini kufanya, lakini pia pombe inabadilishwa kuwa mafuta inapofika kwenye ini. Moja kati ya byproduct ni kuwa mafuta. Kwa mlundikano wa mafuta inaleta changamoto kubwa sana katika ini, inaweza ikasababisha ini kufeli. Njia ya tano ni kunywa maji ya kutosha, kwa sababu maji ya kutosha yataondoa sumu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo pia yatazuia ile uwezekano wa sumu kwenda kurundikana kwenye ini, kwa sababu maji mengi yatasaidia labda kutoka jasho. Ukijumlisha hasa na mazoezi itasaidia kutoka jasho. Kwa hiyo sumu zitatoka mwilini kupitia njia nyinginezo na kupunguza mzigo katika ini. Njia ya sita, tumia vyakula tunazita cruciferous vegetables kama vile broccoli au cauliflower ama Brussels, ambavyo zina antioxidant nyingi sana, viondoa sumu vingi sana ndani yake, lakini vina kemikali ambazo zinasaidia kuchagiza utendaji kazi wa enzymes mbalimbali ama vimeng'enya mbalimbali ambavyo vinasaidia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Njia ya saba ni kutumia garlic ama kitunguu saumu, kwa sababu kina sulfur kwa kiwango kikubwa na kina allicin. Vyote hivi kwa pamoja vinasaidia kuondoa sumu mbalimbali katika mwili wako. Lakini pia fanya mazoezi mara kwa mara, utoke jasho. Kutoka jasho kutasaidia mwili wako kutoa sumu mbalimbali mwilini kupitia ngozi kuliko kutegemea kwenye ini. Kwa hiyo unapunguza mzigo kwenye ini. Na njia ya tisa ambayo tutaijadili kwenye video hii ni kuzuia ama kudhibiti ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi na vyakula ambavyo vimechakatwa kiwandani, kwa sababu vyakula vinavyochakatwa kiwandani vinaongezewa anti-inflammatory chemicals, na sukari ni chakula kinachoongoza kwa kusababisha uvimbe katika mwili wako, maeneo mbalimbali ya mwili. Sukari ikiwa nyingi mwilini, mwili wako una react kwa kutengeneza uvimbe. Kwa hiyo unajiweka katika riski ya kupata matatizo mengi sana ambayo yanaweza yakatokana na uvimbe, ikiwemo matatizo ya PCOS, lakini pia kuna matatizo ya saratani yanaweza yakachagizwa sana na ulaji wa sukari uliopita kawaida. Kwa hiyo limit sukari ama acha kabisa. Kama unapenda sukari, opt zile natural kama vile kwenye tende, ndizi, asali, na ule kwa kiasi, kwa sababu hata hizo pia zina changamoto. Kwa hivyo sukari ni sumu mwilini, hasa ikiwa nyingi kupita kawaida. Hizo ni njia 9 ambazo unaweza ukazitumia kulilinda ini lako, lakini pia kulisaidia ikiwa tayari una changamoto ambazo zimetokana na mrundikano wa sumu katika mwili wako. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.